Mara nyingi tumekuwa tukipata furaha sana kupitia klabu bingwa, kupitia timu yetu ya Simba Sports Club. Lakini baada ya kufanya vibaya, alafu anakuja na ile kauli, ni bora hata asingesema, kwa sababu wengine imetuumiza. Mnakuja kukumbuka saa hizi kuzungumza hivyo, ni bora hata angekaa kimya tukamilishe tu ratiba turudi kwenye ligi. Hauwezi kutucomfort hivyo kwamba tunarudi kwenye ligi na wakati sisi furaha yetu kubwa ilikuwa inapatikana kwenye klabu bingwa. Ukiangalia furaha yetu ilikuwa ni klabu bingwa. Sasa hivi tumeshindwa kumbiti Yanga, kila msimu anachukua kombe. Sasa ukisema kama tunarudi kwenye Premier League, au sure you are kama sisi tutachukua hilo kombe, na tulishapoteza mechi ya kwanza, mtani yuko juu.
Tarehe 1 mnaweza mkapindua meza.
Kaka,
Tarehe 1 mkishinda tayari hapo mme level score.
kwa tarehe 1 kushinda kwa Yanga, mimi sitaki kuwa mnafiki.
Si mmecheza na KMC, mmeona kiwango chenu kiko bora. Kwa nini mnakata tamaa kukutana na Young Africans?
Unajua game ya dabi ina mambo mengi sana, sawa? Ni tofauti na game ambayo mnacheza za kimataifa. Game ya dabi ina mambo mengi sana.
Sawa.
Alafu pia Yanga Africa wale kiasi fulani wameshajipata shakuwa na muunganiko. Sisi kwetu ndo bado tunatafuta ile chemistry, sawa? Regardless tumemfunga KMC, lakini bado tunatafuta nini? Chemistry. Mpaka tuje kupata chemistry sio tarehe 1 hapa mwezi wa 3, itakuwa ni ngumu sana. Yanga wale washajipata, ni makosa tu madogo madogo. Alafu dabi na vitu vingi sana mzee.
Kwa usiwe muongo, wewe umeamua kusema
Mimi nasema ukweli kuhusu mechi ya dabi, siwezi nikasema kwamba tutashinda. Hiyo imekaa 50-50.
Mchezo wa leo unatamani sehemu gani iboreshwe zaidi kulingana na mchezo wenyewe ambao umepita, nini iweze kutoka na ushindi?
Leo changamoto kubwa kwetu sisi ni umaliziaji. Nafasi tunatengeneza. Nachopenda kukiona sehemu ambapo inatakiwa iboreshwe, sio iboreshwe. Anaweza mchezaji kuboresha, hasa Selemani Mwalimu. Kuna makosa fulani anafanya pale mbele yani. Kwa mfano yani vitu vinaonekana. KMC pale Selemani Mwalimu amebaki na kipa akapiga nje. Kwa hiyo sio mara kwanza. Sometimes anaweza kashika mpira akateteleka akatoka chini. Kwa mimi naona pale Selemani Mwalimu aboreshe pale akiwa ile zone, hakikishe kwamba awe makini. Asinanili asiwe na papala. Mara nyingi anakuwa na papala sana. Ukiangalia sana magoli yanayofunga utagundua kama ni magoli ambayo ni bounce. Imemgonga kipa amerudi. Au imezengezengea ameweka chuma. Lakini yale magoli ya move imekuwa ni changamoto sana kwa Selemani Mwalimu. Mimi napenda aboreshe hilo eneo.
Kiwango cha Anicet Oura kimeendelea kuwa gumzo sana mtandaoni kwenye hizi mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza. Unamuona leo akiwa bora kuliko mechi zilizopita.
Kiwango cha Anicet Oura, Anicet kiuhalisia kweli ni mchezaji mmoja mzuri sana. Yaani kiuhalisia yule jamaa ni anajua mpaka anaboa.
Anajua tena.
Yaani anajua tena. Yule jamaa nimemshuhudia mechi alizocheza, nikajua hapa kuna mali. Hii Simba tuna mali, tuna mtu. Yule mwamba anajua mpira. Unajua juzi nimejaribu kuangalia kati ya Anicet Oura na Libasse Gueye. Watu wengi nimeona wanampa sifa sana Libasse. Lakini ukiangalia Ahoua amepiga kazi sana. Yule jamaa ni anajua mpaka na unajua Libasse amepata sifa kwa sababu ya ile goli aliyofunga, ile pasi aliyopewa na Anicet Oura. Lile goli alilofunga lile ndio limempa sifa sana. Ila ukiuhalisia Libasse, no, Anicet akishika mpira mguuni, kuutoa mpira mguuni ni ngumu. Sawa? Ni lazima kama ni defender au mtu ambaye unamkaba uwe na uwezo mkubwa sana. Na tumeona umeshuhudia the way alivyokuwa akificha mipira, akificha mpira anaficha mpira kweli. Anatoa cross vizuri. Na umeshuhudia hata ile pass aliyompa Libasse Gueye. Ilikuwa ni pasi moja ambayo hao mambo tunaona Ulaya tu. Kabisa Anicet ni mchezaji mmoja mzuri sana
Ambaye atakuja kuwapa faida Simba.
kabisa. Shuhudia.
Unaona umepoa.
Poa sana.
Hii hali ya kwa Mkapa mashabiki hatuwaoni, shida ni nini? Umeona tumeona pamenuna sana leo kwa Mkapa hadi dakika hii hatuoni mashabiki wakimiminika, shida ni nini?
Mimi nadhani kuna changamoto moja ambayo imetukuta kutokana na timu yetu kutokufanya vizuri kimataifa, na pia.
Nafikiri hata kauli ya msemaji pia ni kwamba ukiwa una moyo mdogo usije uwanjani, ila kama una moyo mgumu unaweza ukafika uwanjani.
Kwa hiyo mwavunja moyo na kauli ya msemaji.
Hiyo kauli kuna baadhi ya watu wengine imewavunja moyo, lakini watu ambao wanaipenda timu sana tumeonekana uwanjani. Lakini mimi nadhani kama kufikia mida ya jioni watu watakuwa wengi, kwa sababu wengine wana shughuli zao, kwa mpaka wamalize shughuli zao then ndio watafika uwanjani.
Mchezo wa leo mnahitaji alama tatu kwa ajili ya kuaminisha mashabiki zenu kama mko poa, lakini hamwendi mahala popote pale. Unatarajia nini kwa timu yako siku ya leo?
Siku ya leo nachotarajia ni kwamba mchezo huu kwanza ni kurudisha furaha ambayo ilikuwa imepotea kwanza kwa Mkapa, kwa sababu mechi kama mbili zote ambazo tumecheza kwa Benjamin hapa tumepoteza. Moja tumepoteza na Atletico na Jelwando Alibal, na hii na nyingine tumedraw na Esperance.
Esperance da Tunis.
Sasa hiyo imekuwa changamoto sana kwenye upande wa timu, kwa sababu the back na days tulikuwa tunashinda sana hapa Benjamin.
Kwa Mkapa atoke.
Hakuna mtu akawa, hakuna timu ambayo ilikuwa inatoka hapo kwa Mkapa. Kuanzia Al Ahly alifika hapa alifungwa. Nafikiri timu moja tu ambayo iliwahi kutufunga kama sio timu moja ni mbili, na ni Raja na Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Lakini wengine waliofuata wote walifungwa. Sasa shida imekuja pale ambapo tumekuwa tukipoteza mara nyingi mechi mbili mfululizo tunafungwa, tuna draw. Watu wengine wamekata tamaa, lakini leo mimi nafikiri tunaweza tukashinda, kwa sababu leo tunataka tuonyeshe kwamba zile zilizopita ni changamoto tu ilitokea, lakini kwa leo tunataka mashabiki tupate furaha, hata kama hatuendi kokote, ila nafikiri tutapata furaha kwa kushinda.
Kumkosa Libasse Gueye na Shomari Kapombe, nadhani kutakuwa na pengo lolote kwenye kikosi cha siku ya leo?
Sasa ni basket, hapana, hakuna pengo kwa sababu Kibisawala yupo. Namba anayocheza Libasse Gueye na Kibisawala ni namba moja. Kwa hiyo kukosekana kwa Libasse Gueye, pengo lake litazibwa na nani? Na Elie Mpanzu. Lakini kwa Shomari Kapombe hilo ni pigo, kwa sababu tunaona level ya Shomari Kapombe na level ya Duchu ni vitu vili tofauti. Level ya Shomari Kapombe ni kubwa, level ya Duchu bado ni ndogo, kiasi kwamba ile performance ya nanili ya Kapombe na performance ya Duchu ni tofauti. Kwa leo itakuwa ni pigo, lakini sidhani kama itakuwa ni pigo kiasi kwamba tunaweza tukafungwa. Hapana, kiuhalisia ni kwamba leo tutashinda, hata kama akicheza Duchu tunashinda.
Leo hata kama akicheza Duchu. Moja ya kauli ambayo amezungumza kocha wa Stade Malien ni kwamba hatujakuja kutalii Tanzania, tumekuja kutafuta ushindi. Na wewe unaamini kwamba mtashinda? Kitu gani ambacho kinakupa nguvu cha kuzungumza kama mtashinda mchezo leo?
Kiuhalisia ni kwamba kila mwamba ngoma hupitia kwake. Yeye asingeweza kusema kama atafungwa, ila sisi tunachokiamini wana Simba leo tunashinda.
Unajua Stade Malien kweli?
Najua tumecheza wote, japokuwa wale wameimarika kiasi fulani, lakini sio kwamba kuimarika kwao wanaweza kufunga leo kwa Mkapa. Hata ukiangalia game ambayo tumecheza nao kule kwao, ni makosa madogo tu yalitokea kwa upande wetu sisi, that's why wakatufanyaje, wakatufunga. Lakini kwa leo Simba kiasi kwamba umeiona imevyoimarika kwamba, si ndio? Game tuliyocheza na nani huyu ya ligi tuliocheza na KMC, uliona kiwango kilichoonekana pale uwanjani.
KMC. Lakini wewe ni KMC, wanavuta mkia.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Ulishuhudia game ya Burnley na nani huyu walicheza juzi hapa? Burnley na
Unaona hadi sijajua timu juzi
okay, anyway, nimeisahau kidogo. Burnley yuko chini lakini alimpiga yule jamaa anashika nafasi ya ngapi? Alimpiga, sawa? Kwamba sasa mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unafungwa.
Jamani nyie hampo kimataifa, hampo kimataifa.
Sio kwamba KMC hakutengeneza nafasi. Siku ile KMC alitengeneza nafasi lakini alishindwa kuzitumia. Kwa mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia ni mpira ni mchezo ambao timu kubwa yenye uwezo mkubwa na kutokana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, ukikutana na timu ndogo ambayo ina uwezo mdogo, wachezaji wao profile lao sio kubwa kama timu kubwa, utafungwa tu. Sawa. Lakini pia Simba siku ile ilionyesha mchezo mzuri sana. That's why siku ile tulishinda.
Wewe ulifurahia matokeo yake?
Sana. Mimi